Reka twongere tubifurize ibihe byiza kuri mwe mwese mukunda TV10 buri munsi mu biganiro byacu tugenda tubagezaho bya buri munsi. Tugenda duhura n'abasportif benshi batandukanye mu mikino itandukanye nk'uko mubimenyereye. Mugenzi wanjye Fuad agenda ahura n'abasportif batandukanye bakina umupira w'amaguru. Uyu munsi twahuye n'umukinnyi w'umukino wa basketball. Arakina uyu munsi muri shampiyona, afite umwihariko wo kumara imyaka 15, imyaka 15 arimo arakina shampiyona yo mu Rwanda. Birumvikana yuko n'agahigo ni exploit ikomeye cyane y'umuntu ushobora kumara imyaka 15 akina muri shampiyona imwe. Yaciye mu makipe menshi atandukanye. Niwe rero tugiye kuba tuganira. Ngandu Bienvenue, mbere yuko dutangira ibindi bitandukanye turi buganire, natwibwire Ngandu Bienvenue ni muntu ki? Yakinnye mu yahe makipe? Yavukiye hehe?
Jobu jina yake ya mzuri ni Ngandu Mbanze Bienvenue. Basketi nilianza basketi yangu ni Kongo. Kongo mu ekipe ya BC Yolo, ndio ekipe yangu ya kwanza nilianza basketi.
Bese Yolo.
BC Yolo. Nikatoka nikaenda mu Onatra.
Onatra.
Onatra, unajua Onatra ekipe ya kwanza Mkongo. Na nikatoka Onatra nikaenda Molokai, nikatoka nikaenda Angola. Angola nilicheza mwaka mmoja. Pale ndo nilianza pata ka experience kidogo. Nilianza mu Onatra mu 2000, 2005. Mais nilianza basket ma 2002 mu deuxième division.
Okay. Unaingia Angola.
Niingia Angola. Angola nikacheza lakini nilikuwa sina experience, nikarudia tena Kongo.
Sheria.
Nikacheza mwaka moya. Mwaka ingine ya kufata ilikuwa 2007 ndio nikakuya huku Rwanda.
2006.
2007 ndio mara yangu ya kwanza nifike Rwanda 2007. Nilikuwa nasikia Rwanda 2007 ndio nilifika hapa Rwanda. Nilifika Rwanda pako coach moya anaitwa Coach Cliff. Mnamjua na wewe unamjua. Coach Cliff njo aniletaka huku. Mbala ya kwanza nifike hapa Rwanda, Coach Cliff ndio aniletaka huku. Coach Cliff hakunionaka. Alitumaka mtu. Ni rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Badi Banga.
Badibanga.
Unamjua.
Namujua ya.
Akatuma Badi akamwambia mimi nataka uniletee wachezaji batatu. Badi aka siku moja niko kunyumba na nikasikia simu na ananiita.
Badi.
Badi ananiita. Nikapokea simu, ni nani? Badi. Tunakutaka Coach Cliff anakutaka uende cheza Rwanda. Nikasema Rwanda? Nilisema Rwanda, mimi sitaenda Rwanda. Nilikuwa najua Rwanda ni vita.
Genocide.
Genocide.
Nyuma yo gutumwaho n'umutoza Coach Cliff watozaga ikipe ya APR icyo gihe, Ngandu Bienvenue ngo ntiyumvaga ukuntu aje gukina mu Rwanda, kuko u Rwanda mu by'ukuri atararuzi, yararuzi nk'igihugu cy'intambara n'igihugu cyabayemo Jenoside.
Mimi nilikuwa sijui Rwanda, nisikudanganye. Nilikuwa naona Rwanda ku television watu wanakimbia na mzigo. Nikamwambia babangu niko naenda Rwanda. Baba alikuwa aitiki, lakini mama alikuwa anakataa kabisa, asi hautaenda Rwanda. Tukaikala, nikaongea na baba, baba akaniambia uko mwanaume wende.
Ujidébrouille.
Cliff akatuma tike ya ndege ndio tukakuya huku Rwanda kucheza Zone 5. Zone 5 ilikuwa 2007, je me souviens. En fait tulikuyaka kucheza bya bilaka. Bya bilaka kuya tukacheza, tukabeba coupe.
Ule wakati hapa ilikuwa ngumu.
Ilikuwa APR ilikuwa nguvu. APR ilikuwa nguvu. Tulikuwa nguvu kabisa. Nilikuwa na type moja hivi unamjua. Anaitwa Malemba.
Malemba.
Presta Malemba Njuzi ule number 1. Que son âme repose en paix.
Malemba. Ya.
Nilikuwa naye en tout cas ule type ndiye alitusaidiaka hapa kabisa. Yeye alikuwa leader wetu.
Ide
Tulibeba coupe tukarudia.
Kinshasa.
Tukarudia Kinshasa, ndio tulikuwa na prepare kwenda Angola kucheza Afro Basket ya ma club.
Club.
Tukaenda cheza. Nyuma kurudia Cliff akatuita tena ase afo murudie huku mcheze sasa championnat. Akatuita tukakuya huku 2008.
Ulikuwa pamoja na nani?
Nilikuwa pamoja mie, Presta, Mike, Kami na Serge ndio tulikuyaka huko.
Uyu mugabo yakiniye amakipe atatu kugeza ubu ngubu mu Rwanda, ariko ikipe ya Espoir Basketball Club ntazayibagirwa ibyo yamukoreye igihe yari amaze kuva mu kipe ya APR.
Mbala ya kwanza nilifika nilikuwa na woga. Nilikuwa na woga kabisa.
Ulikuwa uoga nini? Uoga nini?
Woga Rwanda mbele tulikuwa naisikia vita, genocide, nasikia.
Yeah. Yeah.
Sasa mbala yangu ya kwanza kufika hapa nilikuwa nasikia siko sawa. Ile file ya meziri tunaishi, tunacheza nini, tukaona Rwanda sasa inataka kuwa Rwanda sasa. Wanyarwanda walitupokea mzuri. Hakuna mtu alitupokea mbaya, walitupokea mzuri kabisa. Walikuwa wanatupenda. Nilicheza APR miaka tatu, niseme tatu, tatu na nusu. Nicheza mu APR. Mu ligi hapa tulibeba kupi tatu na ma tournoi zingine tulikuwa nazibeba beba juu tulikuwa na timu ya nguvu sana. Ilikuwa ngumu. En fait hatukukuwa nataka tutoke mu APR.
Okay.
Lakini pako loi ilikuyaka ili ya étranger, bon, acha nibiseme ya étranger njo ile wakati tukatoka, mais hatukukuwa nataka tutoke.
Étranger.
Nyuma ya APR nikaingia mu Espoir.
Espoir. Miaka ngapi?
Espoir nisema miaka 4 au 5 hivi.
5.
Pale njo nifaa carrière yangu ya basket kabisa. Tulikuwa nabeba kupi zote zote hata hapa Rwanda. Kila mtu anavijua. Sina neno ya kusema juu ya Espoir.
Unajua nini?
Ni ekipi yenye balinipatia wakati njo nikwe Joburg gisi niko hivi leo.
Yote ni Espoir.
Ni Espoir. Espoir. Maisha ilikuwa difficile, je me souviens nilikuwa na mtu mmoja alikuwa ananisaidia tu, ule bibi wangu.
Bibi yako.
Alikuwa ananisaidia juu maisha ilikuwa difficile.
Ukaingia mu Espoir, Espoir akakupokea.
Nikaingia mu Espoir. Je me souviens siku moja John akaniita. Sasa nakutaka ukwe mu Espoir. Nikaenda onana naye. Akanikutanisha na Yesu. Jumba yangu ya kwanza ni Fidel. Tukaongea, akaniletea contrat nikasinye, nikaingia mu Espoir. Tulianza reggae mu, si je me souviens, 2016.
2016.
2016. Mwaka yangu ya kwanza mu reggae tulibeba championnat.
Champion.
Na tukabeba na makupi zingine. Mu équipe nationale nilicheza mu équipe nationale ya Congo ya moins de 18 ans. Moins de 18 ans nilicheza mu équipe nationale ya Congo. Je me souviens tulienda cheza Senegal. Et après sikucheza fasi ingine. Na hapa Rwanda nikacheza mu équipe nationale ya Rwanda, nilienda voyage hata au moins mbala tatu na équipe nationale ya Rwanda.
Wapi na wapi?
Tulienda Mozambique, tukaenda Côte d'Ivoire. Je crois que Mozambique tulienda au moins mbala mbili. Na Côte d'Ivoire tulienda kucheza Afro Basket phase finale.
Yeah, 2013.
2013 na ulikuwa
Imyaka 15 akina mu cyiciro cya mbere muri basketball ni agahigo, ariko se niki cyamufashije gukina icyo gihe cyose?
Discipline sportive ile ni ya kwanza. Bon, discipline sportive ni kusema kama unataka ucheze miaka mingi, pako vitu venye unapasha fanya na vingine hauwezi fanya. Unasikia? Joueur sportif hawezi ingia mu vitu ya banamuke mingi. Pombe, apendi lala, na kitu ingine nini? Indiscipline, bile byote. Kama au nazo hauwezi cheza ile miaka. Mimi sikunywa pombe. Mimi nalala mbele. Mimi najua kucontrôler mwili yangu, ile ni ya kwanza. Nakula mzuri. Ndio inatuma mimi nicheze hii miaka yote kuna hii miaka yote 15. Kwa sababu mimi naweza bapatia Joueur yote, ikuwe basketteur, ikuwe footballeur, kitu ya kwanza ni discipline. Discipline ku mwenzako ku terrain, discipline ku bafana, discipline ikuwe ba arbitre, ba membre, kwa mutu yote, ikuwe hata mtoto. Il faut mpatie discipline, ndio inaweza kukusaidia juu ucheze ile miaka mingi.
Iyo myaka 15 yose Ngandu Bienvenue arimo arakina mu Rwanda, ahakina nk'umunyamahanga, akisabira ababishoboye kumufasha ngo abe yaba umunyarwanda nk'igihugu akunda.
Vitu biko nguvu, vitu biko nguvu. Zile miaka yote nilicheza hapa na mama napasha kuwa niko Munyarwanda. Me mpaka nacheza mpaka kama hivi niko nacheza kama étranger.
Unacheza kama Mnyarwanda. Hivi unacheza kama nini? 15 ans d'experience.
Yes, niko nacheza kama étranger. Nilicheza hapa miaka 15, me niko nacheza kama étranger.
Binakuuzika sana.
Papa hawezi biona, lakini muro inanilumiza sana. Inanilumiza sana. Sikuongea na mtu mmoja ya federation. Hakuna mtu mmoja ya federation mwenye alinisaidiaka. Juu bangenisaidia ile miaka yote 15 ningekuwa nishapata nationality. Na lakini mpaka saa hii watu hawakunisaidia. Juu bangenisaidia ningekuwa nishaipata zamani. Nikupatie example ya ndugu yangu Kami. Iko na nationality, tulikuwa pamoja. Iko na nationality juu balimsaidia. Sasa na mie nataka kulomba watu banisaidie. Ikwe federation, watu ya federation, bashefu. Naita ni bashefu yetu. Federation iko ba membre ya maclub. Haiko hata membre tu ya rege, ba membre wote ya maclub banisaidie. Banisaidie juu nipate hiyo nationalité.
Unaitaka sana.
Naitaka sana. Mimi
Wacha nini?
naitaka sana. Mimi niko na familia.
Yeah.
Niko na familia. Leo naweza acha basketi. Lakini kama niko na nationalité ya Rwanda itanisaidia kufanya vingine. Napenda Rwanda juu niko na bibi Mnyarwanda kazi, niko na batoto.
Mangapi?
Batoto yangu niko na batoto watatu. Sasa sai mimi naweza sema maisha yangu iko hapa. Maisha yangu iko hapa. Siku moja nikaita baba yangu asema, papa, mimi natarudia Kongo. Akaniambia hapana.
Iko
Bakia kule kwenye huko, familia yako iko pale. Uko na familia, uko na batoto, uko na bibi. Fanya maisha yako kule. Mimi naweza lomba basaidie, batusaidie. Sio kusema wasaidie kila mtu. Mtu mwenye ashafaa miaka mingi hapa Rwanda wanapasha msaidia juu apate hiyo nationalité. Wa kwanza ni mie. Wa kwanza ni mie. Faut banisaidie nipate hiyo nationalité.
Mu gihe cyose abaye hano mu Rwanda, Ngandu Bienvenue ngo nta kindi mu by'ukuri akundira u Rwanda uretse umutekano waho atigeze abona ahandi.
Hapa kitu ya kwanza nipenda Rwanda hapa ni chali kusema Kinyarwanda ni mtekano.
Umutekano.
Ni kweli. Ni kweli. Mtekano.
Uyu mugabo ngo kwitwa umunyamahanga no kumva ababimuhamagara ngo ni ijambo ribabaza cyane mu mutima, kwitwa umwetranje cyangwa umunyamahanga.
Mimi naweza sema faut mie ni kwa joueur kama wengine. Bakona niita Munyarwanda.
Étranger to.
Étranger hapana. Étranger hapana. Étranger hapana. Ile jina ni ya haya sana. Tena inalumiza, inalumiza ndani. Mais siwezi bisema, mais inalumiza.
Kuri Ngandu Bienvenue ngo u Rwanda yazamukanye narwo, amahindura n'impinduka u Rwanda rumaze kugeraho ngo yaba umuhamya wo kubivuga kuko yarabyiboneye muri iyi myaka 15 amaze mu Rwanda.
Mimi nilifika hapa, hii terrain huko naona hii haikukuwaka hivi. Mimi naweza témoigner mimi. Mimi naweza témoigner juu ya Rwanda. Changement ya Rwanda mimi niliona hapa kwa macho yangu. Mimi naweza témoigner juu ya Rwanda. Ndio maana niko nasema mie niko Munyarwanda.
Basket inakuwa tu ile moya, ni batu ndio banashanjaka. Sie watu leo tunalamuka tunatia hii loi, kesho loi ingine, lakini basket inabakiaka tu ile ile.
Nasema niveau ya basket ya yule wakati na hiyo na hivi na sasa hivi.
Mbele basket ilikuwa yulu, mais monde kuna évoluer, monde kuna évoluer, ni sikudanganya, ima siku basket ya Rwanda iko hapa, iko yulu. Iko yulu kabisa. Le preuve nini, niko naona batoto be tulikuwa naona batoto hapo ndio biko wanacheza hii masiku, mais mie niko mzee, mais niko tu pale nyuma yabo, niko tu nyuma yabo, mais évolution vraiment iko côté basket ya Rwanda.
Ngandu Bienvenue wavukiye akanakurira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, akaba ari naho akinira basket ye kugeza ageze mu Rwanda, ngo ntarabona umukuru w'igihugu n'umwe ukunda imikino nka Perezida Kagame w'u Rwanda. Ngo ni amahirwe ku rubyiruko kugira umuyobozi nk'uwo nguwo.
Nilikuwa naona hapa kubali match ya Patriot, kila match president anakuya, kila match president anakuya. Hiyo ni sawa.
Alikuwa tena fasi nyingine mwafrika.
Fasi nyingine vyo kwake. Nisikudanganye, mie nilicheza basket Kongo, fasi zingine siyaona president anakuya ku terrain. Mais hapa kukuya ya president ni message. Iko hapana message. Ile message, si tukisikia ile message, basket itaenda mbali. Ni kusema anapenda basi, anataka batoto basket ipande. Nasikia. Njo naona president akuya ku terrain. Donc ni message iko napana.
Aranitangira inama ku bakinnyi bakiri batoya barimo barazamuka mu Rwanda, kuko we arimo arabyina avamo.
Secret yetu ni nilibisema hapa avant émission, ni discipline. Ni discipline tu. Ukikuwa na discipline sportif na discipline ya nje fasi yote, utaenda mbali, utacheza miaka mingi.
Unapenda chakula ya Rwanda nini? Unakula nini chakula ya Rwanda? Kwa juu mi wakati mulifika Rwanda huo wakati niliwaona mlikuwa wagangi. Après 15 ans unakingari gangi. Chakula nini? Unakula nini?
Papa, mimi nakula vyote. Sikudanganya, mimi nakulaga vyote. Ukiniletea nyoka hapa nakula.
Mbere y'uko dusoza, uyu Ngandu Bienvenue yagize ubutumwa yitangira, ararivugira mu rurimi rw'Ikinyarwanda kugira ngo benshi ngo baze kubyumva.
Bon, ile message ndaipana mu Kinyarwanda, lakini musinicheke. Kunda u Rwanda, nifuza kuba Munyarwanda, muzabimpe. Nafite umugore munyarwandakazi na abana banyarwanda, ariko nge ndi umunyamahanga. Ndamura ipam abana b'abanyarwanda muri basket. Murakoze.
Okay. So ni Bienvenue twaganiraga mu by'ukuri, kandi ndamushimira cyane Jobu. Umvise ko yatanze message mu Kinyarwanda, ababyumva babyumve. Aba bagabo bafite akamaro muri siporo yacu, bamaze igihe kinini cyane. Ejo n'ejo bundi bazaba batoza hano, bazamura abana bacu b'Abanyarwanda nk'uko nabo bagenda bifasha. Icyo kintu cy'ubunyamahanga, icyo kintu cyo kubita aba étranger kibe cyavaho, abantu hano bakine siporo ibe ingari kandi ibe ari ikintu kizamuka. Reka mbashimire cyane, bwo mu cyumweru gitaha tuzagaruka n'undi mu sportif undi tuzaba twaganira. Ciao ciao.